Watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Haleluya. Kwa hivyo somo letu linahusu laana. Na mimi naomba niseme na wewe ya kwamba tunapoongelea laana tuna maana ya nguvu, nguvu ya uharibifu, nguvu iletayo mauti, ama lango. Neno kubwa hapa ni nguvu, nguvu inayoleta mambo mabaya. Na nguvu hii si ya mwili, si ya vitu vinavyoonekana. Nguvu hii ni nguvu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ambayo asili yake ni katika roho, ni nguvu katika ulimwengu wa roho, nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa hivi kama nguvu hii ni katika ulimwengu wa roho, asili yake itakuwa ama Mungu aliye hai ama shetani aitwaye Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo asili yake, ni nguvu katika ulimwengu wa roho. Nguvu hii inaletwa na dhambi, na Biblia inasema dhambi ni kutolitii neno la Mungu, dhambi ni uasi. Tunaona neno la laana kwa mara ya kwanza katika sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, kwa sababu ya dhambi ambayo Adamu, mtu wa kwanza, aliitenda. Haleluya. Lakini naomba ufahamu ya kwamba laana hii haijalishi asili yake, kama ni Mungu ama ni Ibilisi. Laana hii haiko Kwa mtu aliyeumbwa na Mungu, lakini iko katika maisha ya mtu aliyeumbwa na Mungu. Narudia tena, kila laana ambayo tunaweza tukaifikiria haiko ama haikuwekwa juu ya mtu, ila imewekwa ndani ya maisha ya mtu. Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake. Mwanadamu aliumbwa mwanamume na mwanamke na akafanana na Mungu katika roho. Kwa hivyo mwanadamu ni roho na ana pumzi ya Mungu. Kwa hivi Mungu hawezi kuilaani roho yake mwenyewe, ama Mungu hawezi kuilaani pumzi yake mwenyewe. Lakini maisha ambayo roho inayotenda dhambi, roho isiyotii itayapitia, yatakuwa na nguvu itakayoleta mabaya, machozi na huzuni kwenye maisha ya roho hii ikiwa katika mwili. Oh, haleluya! Ndio maana Biblia inasema badala ya Mungu kumwambia nimekulaani Adamu, neno la Mungu linasema ardhi imelaaniwa. Tunakwenda pamoja? Ardhi imelaaniwa, sio Adamu umelaaniwa. Kwa hivi unaweza ukawa unaishi katika maisha yaliyolaaniwa, na inakuwa ni sababu ya kila unachokifanya hakitafanikiwa. Kwa hivi lazima ujue ya kwamba kama maisha yangu yamelaaniwa, ni eneo gani limelaaniwa? Haleluya! Ili kuweza kuiondoa hiyo laana. Biblia inasema mwanamke aliambiwa maisha yake katika kuzaa kwake utungu umezidishwa. Umefanyaje? Umezidishwa. Alafu akaambiwa tamaa yake itakuwa kwa mumewe. Watu wanadhani ni tendo la ndoa. Sio tendo la ndoa. Wanatafsiri ambavyo sivyo neno la Mungu linavyotaka. Ni nafasi ambayo Mungu alimweka Adam na Hawa kwamba mwanamume atakuwa kichwa, kwa sababu tamaa ya Hawa ilikuwa vile alivyoambiwa na Shetani, utakuwa kama Mungu. It was a positional issue. Ilikuwa ni nafasi, utafanana na Mungu, utakuwa kama Mungu. Kwa hiyo ni nafasi ambayo Hawa alidhani ataipata na akamwambia mumewe. Nafasi ya Adam ama mwanamume ni kuwa kiongozi akisaidiwa na mwanamke. Kwa hivyo mnapoona wanawake wanafanya kila linalowezekana wawe sawa na wanaume, ipo nguvu katika ulimwengu wa roho ya vita ya kusema tutakuwa sawa. Haleluya! Kwa hivyo shetani Anatumia tu lile andiko, anawaambia wanawake ninyi ni sawa na wanaume, wewe mke ni sawa na mume. Ndio katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, lakini sio katika nafasi tunapoishi duniani. Kwa hivyo shetani anaweka msukumo wa ajabu na kwa kuna shida katika maisha. Anatumia andiko tu hilo na anaweka roho hiyo ndani ya wanawake. Ninasema na mtu mmoja hapa. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na laana tunaweza tukaziona katika vitu tofauti. Kuna mtu ambaye katika ulimwengu wa roho amewekewa kutokumiliki. Kwa hivyo ukisema utanunua ardhi wanakunyang'anya. Ukisema utanunua ardhi wanasema hapa panamilikiwa na mtu mwingine. Ukisema utanunua nyumba wanakuja kuvunja, wanasema hapa inapita barabara. Ukisema unanunua mashamba wanakuambia hii ni hifadhi ya wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningeomba jioni hii ya leo tufikirie, ufikirie maisha yako. Na watu wengi wanasema, unajua neno la Mungu linasema katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 ya kwamba tukishaokoka ya kale yamepita. Amen. Tazama yamekuwa mapya. Ni kweli yamekuwa mapya kwa sababu dhambi yako imesamehewa na utakwenda mbinguni. Na Biblia inasema kama ambavyo mashariki na magharibi vilivyo mbali, ndivyo ambavyo Mungu anaziweka dhambi zetu. Sasa umbali uko kati ya mashariki na magharibi. Ya kale yamepita, kwa maana umekuwa kiumbe kipya, ya kwamba utakwenda mbinguni Yesu akirudi, lakini utaishi maisha hapa duniani ukiteseka, ukilia, ukihuzunika. Na ndivyo shetani anavyofanya, ili katika laana, katika mateso, katika magonjwa, katika umaskini, katika shida, ujikute unarudi kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kinacholeta laana ni dhambi. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 4, waweza kusoma Mwanzo sura ya 4. Hebu soma mstari wa 15. Tunaona mtu wa pili ambaye Bwana alinena neno la laana juu yake alikuwa Kaini.
Mstari wa 15 Biblia inasema, Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakaye muua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama mtu amwonaye asije akampiga.
Bwana Yesu asifiwe. Anza kusoma kutoka mstari wa 12. Mwanzo sura ya 4, anza mstari wa 12.
Mstari wa 12 Biblia inasema,
Ndio.
utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtolo na mtu asiye na kikao duniani. Mstari wa 13, Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Mstari wa 14, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, Nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Haleluya. Tukiangalia mambo yanayoweza kulaaniwa, nimechukua nikasema maisha. Lakini hapa kwa Kaini Biblia inasema hivi, ameambiwa hivi, chochote utakachofanya hautafanikiwa. Chochote utakachofanya hautafanikiwa na utakuwa mtoro. Maana yake ni hivi, ukifanya biashara Boko Dar es Salaam haitafanikiwa. Unabadili aina ya biashara, uko kwenye bodaboda haiwezekani, unaingia kwenye matunda haiwezekani, unakwenda kwenye mifugo haiwezekani, chochote unachofanya. Sasa unasema Boko hapana, nahama naenda Dodoma, naanza kufanya biashara area D. Ukifika Dodoma, ardhi inasema Jackson amekuja, hatafanikiwa. Utakuwa mtoro, mtu asiye na makao. Kwa maana ya kwamba utahangaika, utabadilisha aina ya kazi unazozifanya na utabadilisha mahala ambapo unafanya kazi hiyo, lakini hautafanikiwa. Wapo watu ambao iko roho katika maisha yao inayofanya hivyo, na Biblia inasema kwa sababu adhabu hii ilikuwa ni kubwa, ni hata mtu kusema mimi nimechoka na maisha, Bwana akamweka alama. Akamweka nini? Alama. Hakuna wa kumua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo watu ambao wana alama ya laana, wamewekewa alama ya laana. Na wakati mwingine inaweza ikawa sio kwa maneno ya kusikia umetamkiwa katika ulimwengu wa mwili, wakati mwingine ni picha. Unaota ndoto, umemwona baba yako au mama yako ama mtu anayekuzidi, mtu mwenye heshima akiwa uchi, ni laana. Ni nini? Ni laana. Maana imeandikwa katika Mwanzo sura ya 9 ukisoma mstari wa 18 mpaka 27. Na mtu mmoja alilaaniwa. Namkumbuka ni nani? Wale watoto watatu. Ndio. Nani alilaaniwa? Yupo mtoto alilaaniwa. Kwa hivyo ukiota ndoto tu mtu, yaani wote ndoto tunamuona mchungaji yuko uchi, basi ujue hiyo ni laana. Mama Janet anacheka. Ninakwambia mambo ambayo unaweza usifikirie, lakini ndivyo inavyokuwa. Mama yako, baba yako, kaka yako, mtu mwenye heshima. Sasa lazima uende kuangalia ile maana ya ndoto. Sawa, ni laana. Kipi kimelaaniwa? Maisha yote. Na hiyo laana unaweza ukawa umelaaniwa wewe ama watoto wako. Biblia inasema badala ya, maana wale walikuwa ni Shem, Ham na Yafet. Yafet ndiye aliyemwona baba yake akiwa utupu, lakini Biblia inasema madhara ya lile tendo halikwenda kwa Yafet, ikaenda kwa watoto. Kwa hivyo inawezekana hata wewe unatembea katika laana ya baba yako au mama yako na hayupo. Soma Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Kwa hivyo kuokoka umeokoka sawa, lakini maisha katika mwili huu, Biblia inasema katika Yohana 12:31 shetani ni mkuu wa dunia hii. Katika Wakorintho wa pili 4:4 shetani ni mungu wa dunia hii. Kwa hivyo yeye anaangalia neno la Bwana. Katika mwili utateseka, utaugua, utakataliwa, utafukuzwa, hautafanikiwa.
Umefika hapo? Umefika maombolezo ya Yeremia. Baada ya Yeremia unakwenda maombolezo. Ni maombolezo ya Yeremia. Mwandishi ni Yeremia, sura ya 5 mstari wa 7. Inasema baba zetu walitenda dhambi.
Sura ya mstari wa 7 Biblia inasema
Sura ya 5 mstari wa 7.
baba zetu walitenda dhambi hata hawako,
Baba zetu walitenda dhambi, hawapo, wamekwisha kufa.
na sisi tumeyachukua maovu yao.
Sisi tumeyachukua maovu yao. Haleluya. Kama ilivyokuwa kwa watoto wa Yafet. Kwa hivyo maisha yanaweza kulaaniwa, kazi, shughuli, chochote unachofanya. Sio kwamba hauna akili. Usidhani hauna akili. Usidhani hauna akili. Una akili. Yaani hakuna mtu ambaye Mungu hakumuumba na kitu na uwezo. Imeandikwa katika Mwanzo 1:26. Bwana akawabarikia. Unajua baraka ni nguvu ya neema katika maisha, nguvu ya utajiri, nguvu yoyote ya mambo mema ni baraka, iliwekwa ndani yetu, lakini shetani anaizuia. Nikaona mtu mmoja, nadhani kuna grupu lile la Motomoto TV, kuna clip moja ilitumwa na kuna mhubiri mmoja maarufu sana na vichekesho sana, ana kama wakijeli wa labda mitume wanaosema pokea nyumba yako, pokea gari. Anasema nyumba gani wakati hauna hela? Si ndio? Mmeiona hiyo, mmeifungua. Lakini he's wrong. Haiko sawa. He's wrong. Unaweza ukawacheka watu wanasema endesha endesha, kwamba ni ujinga. Sio ujinga, kwa sababu hakuna akili inayomfahamu Mungu duniani, haipo. Hakuna. Mungu hachunguziki. Mungu haandikwi kwenye daftari. Biblia inasema akili zake hazina mipaka. Na katika Isaya 40:28 inasema akili zake hazichunguziki. Ni Mungu anayeutangaza mwisho tangu mwanzo. Kwa hivyo huwezi jua mtu amesimama katika madhabahu na anatamka nini. Yupo mtu ameshanunua viwanja mara 3 kwa pesa yake na amenyang'anywa. Kwa hivyo neno la Bwana linaposema pokea kiwanja, maana yake inavunja kila laana iliyopo, kila kizuizi ambacho kime. Haleluya. Na ndio maana sisi wengine tunajiita walokole na nini, tunataka sijui tuisome neno kama gazeti. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Na kama ni pumzi ya Mungu lazima useme na Roho Mtakatifu akwambie utamke nini. Maana ni neno ndilo linaloleta baraka, ni neno ndilo linaloleta laana. Hivi vyote ni neno. Mungu anatamka. Shetani yeye anafuata kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia, anatamka. Na hata wachawi na waganga na wasoma nyota na wasihiri na wapiga ramli wakienda kutaka kufanya jambo baya, wanatamka, wanakutamkia mwisho wako, na ile nguvu ya mabaya inatenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaona namna ambavyo jinsi tunavyoihubiri Injili na neno la Mungu. Mimi ninaona ya kwamba huyu ni mtu anayeona mtu fulani ameshindwa katika maisha yake, amefanya kazi miaka 10 hajajenga nyumba. Wewe unamwambia afanye kazi, anafanya kazi, hela anapata, zinaondoka. Anafanya kazi kila siku, zinapotea. Hujaona mtu anafanya kazi, anaweka pesa hapa, yuko kwenye duka lake, ameweka 50,000, hakuna mtu aliyekuja kuiba, anakuta shilingi 5. Wala sio fedha tu, hata vitu vinavyobebeka. Oh, haleluya. Huyu Mungu sio wa akili za fizikia. Mama yake Yesu akawaambia wale wafanyakazi waliokuwa katika harusi ya Kana, na huu ulikuwa ni mjiza wa kwanza wa Yesu Kristo.
Akawaambia wale wanafunzi, akawaambia wale watumishi waliokuwa wanagawa chakula na vinywaji. Na ukipiga hesabu ile harusi ya Kana ilikuwa na watu 600 hivi. Hesabu. Yohana sura ya pili, zipo hesabu pale. Ilikuwa ya watu mia ngapi? 600. Yesu na wanafunzi wake wakiwemo. Kwa hivyo mamake Yesu akawaambia wale watumishi, lolote atakalo waambia fanyeni. Lolote. Yaani msianze kujiuliza, lolote fanyeni. Kwa sababu yeye ni mtu anayeutangaza mwisho. Na alichowaambia, leteni mabalasi, wekeni maji, na hakuomba. Mtu mwingine angesema, mimi pia natupa fedha tukanunue. Si kweli? Au kuna mahala kuna store, twende tukachukue makreti. Anasema tuchukue maji tuweke kwenye mabalasi. Nayo mabalasi wakati huo yalikuwa ni vyombo vinavyotumika watu wakiingia hekaluni ama kwenye sinagogi wanakuwa wana nawa. Wekeni maji. Wakiweka maji wanaona inakuwa divai. Wakiweka maji wanaona divai. Pelekee mkuu ni nzuri kuliko ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ambao wanajifanya wana akili, wakati madhabahu inatamka, yeye anaanza kupiga piga hesabu, sijui alisoma soma mpaka sijui wapi, shule ya Manzese. Shule ya Manzese kwa madhabahu. Haleluya. Una fedha, unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na cheo, lakini hapo mambo mengi yamekushinda, si ndio? Akili yako, fedha zako, cheo chako imeshinda. Sasa unahitaji akili gani kama sio ya yeye ambaye alikupa hizo akili? Oh, haleluya. Mathayo 27:25.
Biblia inasema watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia haya maneno? Wakati mwingine tukisoma labda kufa kwa Yesu, yale matukio yaliyoambatana na kifo cha Yesu hatuendi ndani sana. Lakini hawa askari Warumi waliomsulubisha Yesu walimwambia Pilato, na Pilato alikuwa amewekwa na serikali ya Rumi. Baada ya Pilato kuona ya kwamba Yesu hana hatia, kama ambavyo hata wewe hauna hatia kwa hayo yanayokupata katika maisha yako, wakamwambia hivi, we muue tu, tunajua tunafanya kosa. Ndio maana yake, tunajua tunafanya kosa kumuua yeye asiye na hatia. Kwa hiyo damu yake, haleluya, damu yake. Wanachukua laana sasa, tudaiwe sisi, sio tu sisi na watoto wetu. Na tunajua ya kwamba damu ina sauti, damu inaongea. Si kweli? Tunajua hivyo eh? Tunajua damu ina sauti, tunajua damu inaongea. Kwa hivi kama damu inasema kisasi, kisasi, ni kisasi juu ya wazazi na watoto, laana, laana. Maana Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema. Amina. Na Mungu akamwambia Kaini, nasikia sauti, sauti ya damu inalia kutoka ardhini. Oh, haleluya! Hebu sema kila laana, kila neno, neno la laana Lililotamkwa na wazazi wangu na mababu zangu, ninalifuta kwa damu ya Yesu.
Kila neno, lililotamkwa na wazazi wangu na mababu zangu, ninalifuta kwa damu ya Yesu.
Sema futika.
Futika,
Sema ninajitenga kwa damu ya Yesu Kristo na kila laana katika ukoo kwa jina la Yesu.
ninajitenga kwa damu ya Yesu na kila laana katika kwa jina la Yesu.
Wakati mwingine watu ambao wanakuwa wametenda mambo kama haya wanakufa na wanakwenda katika hukumu. Biblia inaongea kwa habari ya roho za wafu ama majeshi ya wafu. Kuzimu inavyofanya ama shetani anavyofanya, kama babu yako alikufa hivyo, ile roho inatumwa kwamba mfuate Joyce ama mfuate Joseph. Ulitamka hili, kwa sababu wote ambao wanakufa katika dhambi wako kuzimu, na hizo roho ziko mikononi mwa shetani, na shetani ana mamlaka ya kuzitumia, na hiyo inakuwa ni vita kubwa. Roho ya baba, roho ya babu ndio inakuja kusimamia lile neno lililotamkwa, na ni ngumu sana. Ninaongea na mtu mmoja hapa. Mambo ya ulimwengu wa roho wakati mwingine inabidi ufunuliwe au ukutane na vitu fulani ujue hakika kwamba hivi ndivyo mambo yanavyokuwa. Na niseme tu na wewe, wewe ni binti, wewe ni mama, wewe ni kijana, wewe ni baba. Jifunze kutamka, jifunze kutamka baraka. Neno lolote lile ambalo utalitamka juu ya tumbo lako, kwa maana ya uzao wako, linaandikwa. Linafanyaje? Hebu soma Ayubu 28:22. Neno lolote, yani ukimwambia mtoto wako hauna akili, ukimwambia mtoto wako sijui kwa nini nilikuzaa. Kuna watu wana laana ya maneno haya. Kuna watu wana laana ya baba zao wakati walipozaliwa waliwakataa kwa maneno, waliwakataa kwa kutamka. Kwa hivyo kokote atakapokwenda kihuduma, hata kanisani anaweza akawa ni mtu wa kukataliwa, na unashangaa ni nini? Haleluya. Ayubu 28:22, Biblia inasema
Biblia inasema uharibifu na mauti husema,
uharibifu na mauti husema
tumesikia habari zake kwa masikio yetu.
tumesikia. Hey, kumbe mauti inasikia, ina masikio. Uharibifu una masikio. Maana yake hizi ni roho, hizi ni roho. Kwa hivyo kila kinachotamkwa mauti inaandika, hii roho ya uharibifu inaandika, inatekeleza. Tumesikia kwa masikio yetu. Basi hatutaendelea sana, tutaendelea wiki ijayo na somo hili, lakini nitaka nikufunulie kidogo namna ambavyo tunaweza tukawa tunahangaika katika maisha. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna maneno yalitamkwa, kuna kitu kilitendeka kwenye eneo ambalo unaona ni shida. Watu wengine wamefungwa matumbo yao sio kwa sababu yao, kwa sababu ya wazazi. Watu wengine wanazaa mtoto wa kwanza lazima afe, ni hivyo. Haleluya. Kama kuna maswali karibu. Nami naomba tu wakati tunasubiri maswali ya kwamba tujitahidi kuwa tunawahi. Amina. Ili pia tuwe tunawahi kumaliza. Ni vizuri kwa muda wa jioni tuwahi kumaliza. Karibu kama kuna swali.
Labda tu niongeze, andika tu niongeze maeneo mengine ambayo yanaweza kulaaniwa. Ubaki na hizi, andika. Nilianza na namba 1 kwa maana ya kwamba hata sasa tusipoandika vingine ujue ni maisha, ni kila kitu. Lakini kumbukumbu iko. Unaweza kuuliza swali sasa. Karibu mwenyekiti wa, karibu mwalimu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante askofu kwa somo zuri ambalo kiuhalisia ukilichunguza ndani yake, maana yake watu wengi wanatembea na laana, lakini ni vigumu kujua, na hata kama ukijua, kama ulivyosema kwamba ile laana inakuwa iko kwenye upande upi kwenye maisha yako. Je, mtu anaweza kafanyaje kujua hata kama sio laana? Unajua kuna laana nyingine ambayo inaweza kukupata au ikawa juu ya mtu, kila mmoja akafanyaje akaifahamu, lakini kuna nyingine huwezi ukaifahamu, iko kama vile ulivyozungumza kwamba kwenye maisha iko kwenye pande fulani na wewe kibaya hujajua. Hilo la kwanza. Lakini swali langu la pili ni kwa habari ya lile neno alilolizungumza Mungu akimwambia Adamu. Alianza akazungumza na mwanamke, zeni akamalizia na Adamu. Lakini mimi niliwahi kukutana na mwalimu mmoja akasema, alikuwa anajiita mwalimu wa theolojia, lakini mimi nilishikaga neno lako kwamba watu wa theolojia ya Biblia wako wengi sana. Kuna huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza kile. Na katika eneo hilo alisema hivi, lile tunda Eva baada ya kukubali ushauri wa shetani alilichuma akala. Baada ya kukubali ile hakika ya pili ya shetani kwamba hakika hamtafanyaje, hamtakufa. Alivyokula akampelekea mmewe, akamshawishi takribani siku ngapi? 3, kabla ya nani? Ya Adamu kukubali. Na kilichofanya Adamu akubali ni baada ya kuona lile badiliko alilosema Yesu, mtafanya hivi nani Mungu, kwamba mtakuwa hivi na hivi na hivi, halijatokea kwa mtu ambaye ameshakula kwa muda wa siku ngapi? 3. Akaona kumbe labda ilikuwa ni nini? Ni maneno. Alivyokula yeye ndo akajikuta ako uchi kwa hali ile iliyowakuta. Sasa hebu naomba nifafanulie hapo. Je, huo mwelezo ni kweli alidumu nalo kwa muda wa siku 3? Na kwa nini yeye hakubadilika kabla ya Adamu? Na kwa nini wabadilike baada ya Adamu kula? Au Mungu alikuwa na agano na Adamu tu peke yake? Lakini la mwisho ambalo ni la tatu ni kwenye Mathayo tuliyoisoma ya wale watu waliosema kama ni laana
Damu yake na iwe juu yetu, na iwe juu ya watoto wetu.
iwe juu ya watoto wetu.
Unajua huu wimbo? Najua ulikuwa hujazaliwa.
Niliusikiaga sijaukalili. Niliusikia.
Sasa je, baada ya hicho kitu kilichofanyika pale, na kweli walimuua. Kwa hiyo kuna laana inayotembea kwenye kizazi ambao mpaka leo ambayo inatokana na ile damu ya Yesu waliyomwaga. Asante.
Haleluya. Katika bustani ya Edeni, ngoja nianze na swali la pili. Katika bustani ya Edeni kulikuwa kuna miti mingapi? Mingi. Mingapi? Mingi, mingi, miwili, minne, 10, mingapi? Naam?
Labda nijaribu mimi. Mimi ninachokijua kulikuwa kuna miti mingi, lakini kuna miti ambayo alizungumzia Mungu kwamba matunda yote mwaweza kufanyaje kula. Ile ni tosha kwamba yalikuwepo mengi matunda ya miti mingi mbalimbali, isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao ulikuwa katikati ya Edeni.
Haleluya. Katika bustani ya Edeni kulikuwa kuna miti mitatu. Sema miti mitatu.
Oho.
Miti mitatu. Mti wa kwanza unaliwa, mti wa kwanza. Matunda ya mti wa kwanza unaliwa. Matunda ya mti wa pili yalikuwa yamehifadhiwa kuleta uzima wa milele kwa mwanadamu. Matunda ya mti wa tatu Adam hakupaswa kula. Mti wa kwanza ni chakula. Chochote unachokiona mwanadamu kula, huo ni mti wa kwanza. Mti wa pili ni Yesu Kristo. Mti wa tatu ni Shetani. Narudia tena. Mti wa kwanza ni chakula ambacho hata sisi tunakula leo. Mti wa pili ni Yesu Kristo. Mti wa tatu ni Shetani. Kwa hivi kama alikwambia alichuma tunda kabisa kama vile apple akala au mapapai, aje asome tukifungua hii shule hapa tena. Haleluya. Ndio maana wengine wanakuambia Adam na Hawa walizini. Si kweli? Wapo wachungaji wanafundisha hivyo. Jamani, tumeelewana. Miti mitatu. Wa kwanza ni chakula tunachokula hapa. Wa pili ni Yesu Kristo, ndio mti wa uzima. Sasa hiyo ukienda Ufunuo ndio unarudi mwanzo, kumbe ni Yesu Kristo. Na tutakula matunda ya mti wa milele. Mti wa tatu ambao tulikatazwa kula ni Shetani. Maana yake ni kwamba kile unachoambiwa ndicho chakula. Neno lolote ambalo linatoka kwa mwovu ni chakula cha moyo na kinaua. Kwa kula walikokula ama Hawa alikokula ni kusikiliza sauti ya yule mwovu. Yale maneno ni chakula. Unajua maneno ni chakula. Wangapi wanaamini neno ni chakula? Na neno likiwa chakula, kama ni chakula cha mauti, linaanza kuua katika ulimwengu wa roho. Unaendelea kuishi, mke na mme mmenuniana, kuna kitu kimekufa hapo. Marafiki mmetengana, kuna kitu kimekufa hapo. Ni neno hilo, sumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda pamoja
Nakusikiliza vizuri.
kwamba alikula halafu akakaa siku tatu. Ache mchezo bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema mstari wa, hebu soma mstari wa 17. Mwanzo 3:17. Hapo ndio tutajua. Mwanzo 3:17.
17 Biblia inasema, Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako na kwa
Haleluya. Maana yake ni kwamba kile ambacho nyoka alimwambia, kile ambacho nyoka alimwambia, akaenda kumwambia mmewe Adamu. Tunaelewana? Kwa kuwa umesikiliza. Maana yake chochote ambacho shetani alimwambia, alienda kumwambia nani? Na kule kula, maana yake ni kwamba ameyakubali. Maana yeye wakati Mungu anamwambia Adamu, Hawa alikuwa hajaumbwa, si mnajua hivyo? Wangapi wanajua hivyo? Hawakuambiwa wakiwa wote. Wakati Mungu anamwambia Adamu, Hawa hajaumbwa. Kwa hivi alikuwepo shetani, si ndio? Shetani ndio maana tunasema ni mti ule wa tatu, miti iko mitatu. Alikuwepo akisikiliza Adamu akiambiwa, na alijua akienda kwa Adamu atamwambia si kweli. Alienda kwa mtu ambaye hakuwepo. Haleluya. Ni kwamba alivyoambiwa alikwenda kumwambia mume. Hii mambo ya siku tatu, unajua siku tatu kwa Mungu ni nini? Unajua Mungu ni wa milele. Miaka sijui nini ni ya mwanadamu. Sasa unajua wanatheolojia watatu tunasoma, kwa mfano nikiuliza swali, Adamu aliishi miaka mingapi Eden kabla ya Hawa kuumbwa? Mingi? Mingapi? Mingapi? Haleluya. Ndio maana inatakiwa nyewe wanaume oweni wanawake mlio wazidi umri. Wapo wachache anaoa mwanamke amemzidi miaka 3, 4. It is not biblical. Sio kibiblia. Kwa hiyo hayo sio sahihi. Chukua hili ninalosema. Nitajuaje nimelaaniwa? Kama uliwahi kumtukana mchungaji au kusema neno lolote juu ya mchungaji, hebu nyosha mkono. Nani aliwahi kumtukana mama yake hapa au kumsemea neno baya? Haya, fungua Biblia, mtu mmoja. Torati 27:16. Soma Torati 27:16. Tunataka kujua kama tumelaaniwa, si ndio? Kumbuka tokea umemaliza darasa la 7, pengine tokea umeanza kuwa na akili. 27:16.
Amina. 27:16 Biblia inasema, na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina.
Nani amewahi kumdharau mzazi wake? Chunguza maisha yako. Chunguza. Ndio maana inatakiwa uisome Biblia sana, ukijua neno la Mungu, ili mambo yale ambayo yanaweza akawa ni kamba amekufunga ufanyeje? Kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hesabu 23:11 na mwingine afunue Hesabu 24:10.
Hesabu 23:11
Ndio.
Biblia inasema, Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa.
24:10.
Biblia inasema hasira ya Balaki ikawaka juu ya Balaamu, akayapiga makofi, akayapiga makofi. Balaki akamwambia Balaamu, nalikuita ili unilaanie adui zangu, na tazama umewabariki kabisa mara tatu hizi.
Sawa, rudi pale tena kwenye Kumbukumbu 27:19. Nataka niseme na wewe ya kwamba kama umewahi kusema neno ovu kwa mzazi, kama umewahi kusema neno ovu kwa watumishi wa Mungu, laana. Yaani msione tunasimama hapa. Kwa hiyo ukiwasikia waumini wanasema sijui Eliasaph Mattayo, oh. Shida. Sijui kafanyaje tena Eliasaph huyu, bora angekuwa mtenda dhambi, lakini huyu lakini huyu unaona mambo yaende, unakuja mchungaji niombe, Mungu kafunga kwa ajili yangu. Kule shetani anasema anaenda kwa mtu aliyemtukana, anaenda kwa mtu aliyemtukana. Mungu wake wa haki, timiza kale kaandiko. 27:19. Yaani ile 27 ina maeneo mengi ambayo ukisoma utaangalia wapi pengine umeweza kukosea. 19 inasema
Na alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mume na mumewe, na watu wote waseme amina.